Sisi Chama cha Mapinduzi, kazi yetu ni kuisimamia serikali na kuishauri ili kusudi iweze kutekeleza, kusimamia miradi yote inayotolewa kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Tunavyofahamu mama yetu halali kwa ajili ya wananchi ya Watanzania, lakini utekelezaji wetu hususan unaweza ukawa uko chini, ni kwa sababu ya udhaifu wetu. Moja ya changamoto ambayo hata mimi naifahamu toka nikiwa mjumbe wa kamati ya siasa ni maji. Na tulipofika kwenye taarifa ya maji, kila mjumbe alilalamika, Mheshimiwa diwani mashahidi. Lakini nilipomsikia kiongozi akitoa taarifa mkuu wa idara, tuna mabilioni mengi kweli. Sasa sijui mabilioni yako wapi. Kwa mimi nipende tu kusema kwamba sisi tunashauri pia na kusimamia. Huu mradi bado unatutia aibu kwa Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa DC na mwenyekiti wa kikao hichi, tunataraji sasa kuweka tu mambo hadharani. Tuitane kule, tuweke mambo kwenye televisheni, tukuhoje, tuambie shida iko wapi. Kwa mimi niwaombe tu ndugu zangu, kazi za serikali na chama, sisi sote ni familia moja. Kutuniana misuli haitusaidii, lakini tunataka tuelekezane kutimiza. Kama kuna changamoto, viongozi wako wapo, waeleze tuna changamoto hii. Kwa mimi ndugu zangu, kwa salamu zangu hizo niwaombe tu wakuu wa idara, hususan tunapokwenda kwenye usimamizi wa uchaguzi, tunaingia katika changamoto, na tunavyowajua majirani zetu wenyewe wanatumia tu changamoto kisha wanaongea, mengine hawataki kusema yaliyofanywa mazuri. Tunafahamu mama jinsi alivyofanya kazi kubwa ya kuleta fedha kwenye afya, kwenye elimu. Sasa tutakapofeli kwenye jambo dogo kama hili na fedha ishaletwa, tatizo ni usimamizi, kwa kweli itakuwa ni aibu.